Wavuvi na wafanyibiashara wa baharini katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, wameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kutoa vifaa vya kusafisha bahari na kutunza mikoko ili kulinda mazingira ya baharini. Wakizungumza katika zoezi la kuzoa taka baharini eneo la Mwakamba na upanzi wa mikoko huko Makongeni, wadau hao wamesema juhudi zao za kutunza mazingira ya bahari zimesababisha fuo za Diani kutambulika ulimwenguni na kutuzwa kama fuo bora zaidi barani Afrika kwa mara ya 8.
Ili kudumisha usafi wa fuo za bahari za Diani ambazo zimetuzwa kama fuo bora zaidi barani Afrika kwa mara 8, wakazi na wafanyibiashara wametaka serikali kuwajibika zaidi na kutoa vifaa muhimu vya kufanya shughuli hizo. Kikundi cha wahudumu wa bahari cha Mwakamba kikikusanya zaidi ya kilo 200 za taka wakishirikiana na wakfu wa benki ya Equity.
Na sisi kama wenyeji huku chini ni lazima sisi tujitwike ili jukumu la kufanya usafi sisi wenyewe, tukijua tutafanya vipi kufacilitate hao wenzetu, lakini tufanye beach ikuwe safi. Tupate county government ijitolee pia iweze kutusupport. Tuko na municipality sahi, lakini tunakosa hata vifaa vya kufanyia kazi. Ni sisi wenyewe tuende kwa maduka, tununue mifuko, tununue gloves, tufanyie kazi. Kwa hiyo tunaomba pia county government ikuwe karibu. Ikiwa ni sifa, tupate sifa kama tunapata sifa watu wote.
Tuna focus on marine litter. Marine litter ni ile uchafu ya bahari inayotoka kutoka huko kwa the inland inakuja hadi kwa marine inakuwa dumped hapo, na tuna focus on life under the water, na tunajua impact ya marine litter kwa life under the sea, so that is why we are trying to conserve the oceans.
We are very particular in partnering with the BMUs to ensure that our environment is sustainable, our beaches remain clean, and that we are able to attract even more tourists for increased revenue.
Utunzaji wa mazingira ya bahari ukitiliwa mkazo kwa upandaji wa miti ya mikoko 3,000 katika eneo la Makongeni. Miti ya mikoko ikilindwa zaidi ili kutoa nafasi ya mazalio kwa samaki.
Mikoko kwetu sisi ina faida nyingi sana, ndio maana tukang'ang'ana kupanda. Mpaka mengine tumepanda ya bure, haina pesa, lakini tunang'ang'ana vile vile. Kwa sababu gani? Tunajua hii mikoko ni faida kwetu sisi. Mikoko hii inazalisha nyuki, zinazaa kwa mikoko, zinatoa asali. Hata kiwa si kikundi, ni vikundi vingi, yani kwa ufupi, vinafanya hiyo kazi ya kunani, ya kuweka nani nyuki.
Umuhimu wa kupanda mangrove trees unasaidia kwa kuzalisha samaki ambao ni tegemeo la wananchi hapa pwani, na zaidi ya hao tungefurahi sana kuona ile jambo tunalofanya siku ya leo limewasaidia ili kupata kuongeza mapato yao, sababu samaki wakiwa wengi nao mapato itakuwa mengi na hata wataweza kuajiri wenyeji.
Kama saa hii Equity imekuja imepanda miti na akina mama Baraka, basi itakuwa ni changamoto kwamba kuna manyani pia wanakuja wanang'oa, binadamu wanakuja wanang'oa. Sasa hiyo lazima kila wakati huwa unatembea asubuhi saa 6 jioni ili kulindana na wanyama na pia binadamu.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.